Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu. Namshukuru Mungu tena leo hii ambayo amenipa nafasi ya kuongea na ninyi. Basi leo natamani tujifunze somo ambalo nitazungumzia maisha ya mwanadamu. Katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 14 mstari ule wa kwanza tu nitasoma hapo. Neno la Mungu linasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona mwandishi anaandika mstari huu. Kwa nini nimeamua kuchagua mstari huu? Kwa sababu mara nyingi sana huwa makanisani, mara nyingi mstari huu ni mara chache kukuta watu wanaofundisha hata katika mahubiri. Mara nyingi mstari huu umekuwa ukitumika katika ibada za mazishi. Lakini mimi leo nimechagua kwa sababu natamani tujifunze uhalisia wa maisha ya mwanadamu. Mwanadamu yeyote anayeishi katika ulimwengu huu, Biblia inatuambia kwamba siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Pamoja na kuwa siku za mwanadamu si nyingi, lakini zimejaa taabu. Sasa nimetamani kujifunza mstari huu mimi na wewe kwa sababu mara nyingi tunakutana na mistari yenye matumaini. Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Na wakati mwingine tunajifunza mistari ya kwamba adui akiiba kitu atarudisha mara saba, lakini mistari kama hii hatuisomi. Maanake tumezoea kusoma mistari mingi sana ya matumaini, na mwisho wa siku tukija kupitia kwenye dhiki, tukija kupitia kwenye taabu, tunaona ni kama tumelogwa, ni kama tuna mikosi, ni kama tumelaaniwa, ni kama Mungu ametuacha. Lakini kumbe Biblia kuna baadhi ya mambo mengi ambayo imeweka wazi. Kwa mfano, Mhubiri sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza inasema kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, na kuna wakati wa kuishi na kuna wakati wa kufa. Nachotaka kusema ni nini? Mwanadamu katika ulimwengu huu ana kipindi chake. Kuna wakati wa kulia. Wakati wa kulia ukifika, utalia tu, haijalishi umeokoka kiasi gani. Lakini wakati wa furaha ukifika, haijalishi wewe ni mwombaji, sio mwombaji, utafurahi tu, kwa sababu ni vipindi ambavyo Mungu ameviweka hapa duniani kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo natamani tutazame mstari huu. Somo letu la leo litatoka katika mstari huu wa Ayubu, katika kitabu hiki cha Ayubu sura ya 14 kuanzia ule mstari wa kwanza, ule mstari wa kwanza tu. Ayubu 14 mstari ule wa kwanza. Nasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Kwa hiyo hakuna mwanadamu yeyote ambaye hana tatizo hapa duniani. Unaweza ukaona watu wamependeza, watu wako vizuri, wako smart, ukadhani hawana matatizo. Hapana, ni kwa sababu tu ameamua kunyamaza na kuyaweka moyoni. Sasa katika mstari huu naomba tuyatazame kwa ufupi sana maisha ya mwanadamu. Maisha yetu sisi wanadamu hapa duniani, mwanadamu yeyote anayeishi katika dunia hii, maisha yake yamejawa na maumivu. Maumivu huchukua nafasi kubwa sana kwenye maisha ya kwetu kuliko furaha. Furaha ina nafasi chache sana kwenye maisha yetu kuliko maumivu. Maisha yetu yametawaliwa na maumivu, na hakuna mtu ambaye anafurahi siku zote milele kwenye maisha ya kwake. Haijalishi ana pesa na mafanikio makubwa kiasi gani, hayupo mtu wa namna hiyo, hayupo. Hakuna mwanadamu yote duniani asiyekuwa na maumivu. Awe tajiri naye ana maumivu yake, awe maskini naye ana maumivu yake. Kwa katika kila kiwango cha maisha kuna siku ya kufurahi, kuna siku ya kulia, kuna siku ya kumwona Bwana na kuna siku ambayo sio ya kumwona Bwana. Huo wakati upo kwa mtu yeyote, ni kwa sababu Mungu ameziweka nyakati kama hizo. Ijapokuwa mtazamo wa watu wengi wenye maisha ya chini, hususani sisi tunapenda kuwaita maskini, watu wenye kipato cha kawaida, ambao wanafanya kazi, anatoka nyumbani anaenda kuhangaika, akirudi na unga ndio familia inakula, anaenda kupambana ndio anapata kodi. Asilimia nyingi watu wa namna hiyo huwa wanadhani siku wakifanikiwa itakuwa ni mwisho wa matatizo ya kwao. Unaona, anadhani kwamba mwisho wa matatizo yake ni kuwa na maisha mazuri. Siku akiwa na maisha mazuri ndio atakuwa amefanikiwa. Lakini sasa tukiangalia mtazamo hata wa matajiri wengi na watu wenye fedha, asilimia kubwa matajiri wengi duniani wanatamani kuishi maisha kama wanayoishi maskini, kwa sababu wengi maisha yao, utajiri wao unawaletea tabu katika maisha walionayo. Ndio maana kuna matajiri wengi sio rahisi kuwaona, sio rahisi kuwaona. Sio kwamba wao hawapendi kuonekana au hawapendi kukutana na watu, kwa sababu ule utajiri wao unawafanya kuwa katika hatari zaidi. Sasa na tukiangalia, si rahisi sana tajiri kujua upendo wa dhati. Matajiri wengi sana, wengi sana wanatamani wapate ladha halisi ya upendo, lakini wengi hawajui ladha halisi ya upendo. Wengi wanapendwa kwa ajili ya utajiri wao, wengi wanapendwa kwa ajili ya jinsi walivyo na nafasi zao. Lakini maskini yeye anajua ladha halisi ya upendo. Anajua, yani akicheka kicheko chake kinatoka moyoni. Akipendwa anapendwa kweli. Lakini matajiri wengi wanapendwa kwa sababu ya vitu walivyo navyo. Kwa hiyo wengi wanatamani waishi maisha ya kawaida ili wajue ile ladha halisi ya maisha. Wajue ladha halisi ya maisha. Sasa kwa nini wanajificha? Matajiri wengi wana maadui wengi. Kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kadri unavyozidi kufanikiwa, sio kwamba unatatua changamoto, unaongeza changamoto kwenye maisha ya kwako. Kadri unavyozidi kufanikiwa, naomba ushike kitu cha namna hiyo, kwamba kadri unavyozidi kufanikiwa kwenye maisha yako ndivyo unavyoongeza changamoto kwenye maisha, sio unapunguza changamoto. Sasa naomba ushike jambo hilo. Kwa nini? Kwa sababu unapofanikiwa unakuwa na maadui wengi. Na adui wa kwanza wa mtu aliyefanikiwa hatoki nje. Adui wa kwanza anaanzia kwako mwenyewe. Yamkini anaweza akawa mtoto wako, anaweza akawa mkeo, wanaweza akawa ndugu zako. Alafu ukiachana na hao ndugu, jamaa na marafiki wanaokuzunguka, bado kuna watu wa nje. Bado kuna watu wa kwenye jamii. Kwa hiyo kadri unavyozidi kufanikiwa ndivyo unavyozidi kuongeza matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukafikiri hata siku moja kwamba mimi siku nikifanikiwa, yani shida zote zitakuwa zimeisha. Hapana. Shida, changamoto ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Kwa mwandishi anatukumbusha kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Pamoja na ya kuwa siku zake za kuishi si nyingi, lakini bado zimejaa taabu. Zimejaa taabu. Na jambo la kwanza ambalo linasababisha taabu kwenye maisha ya mwanadamu ni ukosefu wa amani. Tunaposema ukosefu wa amani, amani maana yake ni utulivu wa ndani ambao unatoka ndani ya moyo wa mwanadamu, utulivu wa ndani. Mwanadamu anapokosa utulivu wa ndani, anapokosa amani, hata kama angekuwa na vitu vingi kiasi gani, hawezi akawa na furaha na hivyo vitu, kwa sababu thamani ya maisha ya mwanadamu yeyote hapa duniani yamebebwa na amani. Thamani ya mwanadamu, thamani ya maisha yangu mimi, thamani ya maisha yako wewe yamebebwa na amani. Hata kama ungelipewa fedha nyingi kiasi gani, kama hauna amani ni bure, ni bure kabisa. Ndio maana Biblia inasema kwamba kumcha Bwana pamoja na mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana. Maana yake nini? Kwamba ni heri mtu aishi maisha ya kawaida ya kula mboga mboga, hata kama hazijaungwa, hata kama hazina nani viungo kamili. Biblia inasema ni bora sana mtu wa namna hiyo kuliko mtu ambaye anakula nyama, anakula mlo kamili wakati moyo wake hauna amani. Na naposema thamani ya maisha yetu imebebwa na amani, maana yake nini? Kwenye maisha yetu tunaishi na ndugu zetu, tunawaambia nakupenda, saa ingine unamwambia mpenzi wako nakupenda mpenzi wangu, nakupenda mke wangu. Hayo yote unayasema kwa sababu una amani. Kumpenda mtu, kumwambia nakupenda, sijui na nini, kwanza hata huo muda unautoa wapi?
Ukiangalia Kongo, ndugu zetu wanahangaika, wanakimbia, watu wanapigana vita, hakuna anayekumbuka mtoto wake, hakuna anayekumbuka sijui na mpenzi wake, hakuna anayekumbuka mali zake kwa sababu ya ukosefu wa amani. Kwa hiyo amani inapokosekana kwenye maisha ya mwanadamu, mwanadamu huyo anapitia tabu. Anapitia tabu. Ndio maana ikafika sehemu watu wakawa wanasema kwamba chukua vyote niachie roho yangu. Kwa nini? Yaani mwanadamu ni vyema sana awe na amani. Mtu asipokuwa na amani hapishani na mtumwa. Asipokuwa na amani mtu yote hapishani na mtumwa. Sasa na mtumwa ni mtu ambaye anafananishwa na bidhaa, ambaye hana uhuru kwa mtu ambaye anamiliki, ambaye muda wote anaweza akauzwa na kufanyiwa chochote. Tukiangalia katika Kutoka sura ile ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 3, Mungu anawakumbusha wana wa Israeli kwamba mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya utumwa. Kwa nini nimesema katika nchi ya utumwa? Nchi ya utumwa, wana wa Israeli walikuwa katika nchi ya utumwa. Walikuwa na mali lakini hawakuwa na uhuru wa kuzitumia. Walikuwa na fedha lakini hawakuwa na uhuru wa kuzitumia. Walikuwa na nguvu na kila kitu lakini walikuwa wametawaliwa na Wamisri na walikuwa wanateseka sana. Kwa hiyo utumwa ni zaidi ya dhambi. Mtu anapokosa amani, kwa kweli anakuwa ni kama mtumwa, kwa sababu atakosana na kila mtu, atamjibu kila mtu anavyojisikia, kwa sababu moyo wake hauna amani. Moyo wake umetawaliwa na maumivu, anapitia tabu, moyo wake unavuja damu, moyo wake unavuja damu. Kwa hiyo ukosefu wa amani unachangia maumivu kwenye maisha ya kwetu sisi wanadamu. Sasa mwanadamu kama mwanadamu ameumbwa na vitu vikubwa vitatu. Ameumbwa na vitu vikubwa vitatu. Kitu cha kwanza, mwanadamu ameumbwa na roho. Roho inaachilia uzima kwenye moyo. Lakini jambo la pili, mwanadamu ameumbwa na moyo. Moyo una kazi mbili. Cha kwanza ni kupampu damu, ni kusukuma damu kutoa kwenye mwili kupeleka kwenye moyo na kutoa kwenye moyo kupeleka kwenye mwili kupitia mishipa yake mikuu ambayo ni ateli na vena. Ateli ni mshipa ambao unatoa damu kwenye moyo kupeleka kwenye mwili, ambao ukitoa kupita kiwango mtu anakuwa na presha ya kupanda. Lakini vena ni mshipa ambao unatoa damu kwenye mwili kupeleka kwenye moyo. Kwa hiyo ukipeleka chini ya kiwango kinachotakiwa, mtu anakuwa na presha ya kushuka. Lakini kazi ya pili ya moyo ni kubeba chochote, ni kupokea chochote ambacho mwanadamu anakishuhudia. Jambo lolote ambalo mwanadamu analiona kwenye macho yake na kuliweka kwenye ubongo wake, huwa analihifadhi ndani ya moyo wake. Haijalishi liwe zuri liwe baya, huwa linakaa katika moyo wa mwanadamu. Lakini kazi ya nafsi, kitu cha tatu ambacho mwanadamu anacho ni nafsi. Nafsi kazi yake ni kutendea kazi kilichoko ndani ya moyo wa mwanadamu. Na wakati mwingine inaweza ikatendea kazi kitu ambacho ni kibaya ulichokihifadhi katika moyo wako. Sasa ukiweka kitu kibaya katika moyo wako, aidha hasira, uchungu, nafsi ikianza kutendea kazi, ndio maana unaweza ukaona nafsi inaweza ikatendea kazi kitu kilichoko ndani ya moyo ukashindwa hata kula. Kwa sababu gani? Moyo haujaridhiki, nafsi haijaridhika na kitu ambacho moyo umetendewa. Kwa hiyo vitu hivi vinapokuwa vinaingia ndani ya moyo, changamoto zozote zinasababisha maumivu katika moyo wa mwanadamu. Na zinaposababisha maumivu kwenye moyo wa mwanadamu, nafsi inapoanza kutendea kazi vile, ndio unakuta nafsi inadai kisasi, nafsi yani hauwezi ukafanya chochote kwa sababu nafsi haijaridhika. Haijaridhika na kitu ambacho kiko ndani ya moyo. Kwa hiyo maumivu sio vizuri sana. Taabu yoyote unayokutana nayo kwenye maisha, hebu ichukulie ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, kwa sababu maisha yetu yamejawa taabu. Na kama yamejawa taabu, sio kila kitu ambacho tunakutana nacho kwenye maisha lazima tukihifadhi kwenye moyo. Kuna vitu vingine tunaweza tukavipuuza ili tuendelee kuwa na amani katika maisha ya kwetu. Hautakiwi kubeba jambo lolote ambalo wewe unaliona. Hautakiwi kubeba jambo lolote ambalo linakuudhi, ambalo linatokea kwenye maisha yetu, kwa sababu wakati wetu wa kufurahi ni mchache kuliko wakati wa maumivu. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo kwenye maisha yetu lazima tuyapuuze, lazima tuyapuuze.
Lazima tuyapuuze. Kwa hiyo hakikisha kwa namna yoyote mtu asije akakosa amani kwa ajili yako. Hakikisha usiwe chanzo cha mtu kukosa amani kwenye maisha ya kwako, kwa sababu mtu anapokosa amani, unapomkosesha amani, anakosana na watu sahihi. Wakati mwingine mtu anapokosa amani hawezi hata kumwomba Mungu, hawezi kufanya kazi zake, kwa sababu ile hasira, yale maumivu yanakuwa yanajirudia ndani ya moyo. Atagusa hiki atashindwa, atagusa hiki atashindwa. Wakati mwingine atamjibu hata bosi wake vibaya, kwa sababu moyo wake una maumivu, kwa sababu maisha yake hayana amani. Kwa jitahidi sana usiwe chanzo cha watu kukosa amani katika maisha ya kwako. Unapokuwa hauna amani, yale maumivu unayoyasikia, mtu anapokuwa amekuudhi, yale maumivu unayoyasikia ndivyo na wengine wanavyojisikia pale ambapo unawakosea wewe. Kwa hiyo jitahidi sana mtu asikose amani kwa ajili ya kwako. Wakati mwingine kuna watu tunawakosesha amani, tunadhani kwa sababu sisi ni watumishi, kwa sababu sisi tunasali, tunadhani Mungu anatusikia sisi tu. Hapana. Biblia inasema Bwana ndiye atendaye mambo ya haki pamoja na hukumu. Kwa hiyo usije ukadhani kwamba Mungu anakusikia wewe peke yako tu. Mungu huwasikia hata wenye dhambi. Kwa hiyo jitahidi sana usiwe kikwazo kwa mtu cha kumfanya mtu akose amani, mtu ashindwe kufanya kazi zake, mtu ashindwe kukaa na watu vizuri kwa sababu yako wewe. Jitahidi sana, jitahidi sana. Siku moja tulikuwa mahala fulani kwenye semina. Yule mwalimu wa semina akasema kwamba leo tutaenda kuwaombea maadui. Leo tutaenda kuwaombea maadui. Maadui waliotukosea lazima wafe. Sasa akawa anaongoza maombi kwenye lile kanisa. Watu wakaanza kuomba, tunatuma moto kwa jina la Yesu, tunatuma maadui wote wafe, tunaua, tunatuma upanga, tunawaseta kuzimu. Sasa nikajiuliza swali hili wakati tunaendelea na yale maombi. Kama Mungu angelijibu maombi ya kila mmoja siku hiyo pale pale, ni nani angeliishi? Kwa sababu unakuta katika lile grupu au pale tulipokuwa katika ile semina, unaweza kukuta kila mmoja anamwombea adui yake. Hasa ukute wakati huo mchungaji amekosana na waumini wake, washarika wake. Sasa Mungu ajibu maombi ya mchungaji, wachungaji wale washarika waliomkosea mchungaji wafe pale. Alafu unakuta kuna washarika wengine wanamwombea mchungaji, tunatuma moto kwa jina la Yesu. Unadhani ni nini kinatokea? Wakati mwingine Biblia imesema mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Mwaomba vibaya. Na Yesu alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake, aliwaambia, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Kama mapenzi ya watu yangelitimizwa, sidhani kama ungelikuwepo. Kwa sababu hujui watu wanavyokuombea wale uliowaudhi. Hujui wanavyokuombea. Hujui wanavyokuombea. Yesu alisema waombeeni wale wanaowaudhi. Lakini tunapoomba tunaomba. Kwa hiyo chunga sana mtu usiwe chanzo cha mtu kukosa amani, ukadhani unayemkosea yeye hana Mungu. Maisha yetu ni ya taabu sana. Kuna watu wanahangaika, wanakula kwa shida, wanahangaika maisha yao magumu, wanalea familia zao kwa shida, wanateseka. Usiwaone tu watu wanatembea, usione watu wamependeza. Kuna watu wanahangaika, wanateseka ili wapate chakula, wanateseka na maisha yao, alafu wewe unakuja kuwa chanzo cha amani. Wakati mwingine watu wanahangaika huku na kule, wewe unawafikia kwa mabosi zao, unawatengenezea kesi, wanafukuzwa kazi, hujui namna walivyoumia kuipata hiyo kazi. Kwa hiyo jitahidi sana usiwe chanzo cha mtu kukosa amani, iwe kazini kwako, iwe kwenye familia yako, iwe mahala popote, jitahidi sana. Lakini jambo lingine, mtu anapokuwa anakosa amani, ni rahisi sana mahusiano kuvunjika. Mahusiano mengi yanavunjika pale tunapokuwa hatuna amani katika mioyo yetu, aidha kwa majibu ambayo tunayatoa, aidha kwa namna ambavyo tunazungumza. Kwa hiyo jitahidi sana mtu asije akakosa amani kwa ajili yako. Ukimfanyia vibaya kabisa, mimi nakwambia kuna watu atakosana nao, na pengine anaweza akapoteza watu sahihi kwa sababu moyo wake hauna amani, maisha yake yamejawa taabu kwa namna ambavyo wewe unamfanyia. Kwa hiyo mtu anapokuwa anakosa amani, huvunja mahusiano na watu sahihi.
Kwa sababu ya ile hasira na ghadhabu aliyo nayo. Lakini pia naomba nikushauri jambo moja. Mtu anapokuwa amekuudhi, unapokuwa na hasira, unapokuwa na ghadhabu, jitahidi usiseme neno lolote. Kwa sababu ukiachana na watu wanaomcha Mungu, watu wanaosema ukweli ni mlevi na mtu aliye na hasira. Unapokuwa na hasira, unaweza ukasema vitu ambavyo umevivumilia kwa muda mrefu na hukuwa unatarajia kama utavisema. Kwa unapokuwa na hasira, hakikisha kama kuna mambo ulikuwa umeyavumilia kwa mumeo, kuna mambo ulikuwa umeyavumilia kwa bosi wako, kwa mkeo, hakikisha unapokuwa na hasira usiseme jambo lolote. Kwa sababu hutasema kwamba oh, nilikuwa nimepitiwa. Hapana, ni ukweli unaousema. Kwa hakikisha unapokuwa na hasira usiseme jambo lolote, kwa sababu unachokisema ni ukweli. Kwa hiyo jitahidi sana kujiepusha na mambo ya namna hiyo. Usijibizane na mtu unapokuwa na hasira, kwa sababu unaweza ukashusha heshima yako, unaweza ukajivunjia heshima, na unaweza ukasema vitu ambavyo vikaja kukuletea shida baadaye. Kwa hiyo jitahidi sana. Lakini pia kuna maumivu mengine kwenye maisha yetu tunajitakia. Kuna maumivu mengine ya kujitakia kwenye maisha. Kuna maumivu mengine ambayo wewe mwenyewe unajisababishia kwenye maisha ya kwako. Jambo la kwanza, maumivu ya kujitakia. Cha kwanza ni kutafuta heshima. Kutafuta heshima. Kama Mungu kakujalia nafasi nzuri, aidha wewe ni tajiri au bosi ambaye kuna watu umewaajiri, au ni mheshimiwa ama ni mtu mwenye cheo kikubwa au ni mtu mwenye kupendwa sana na watu, inapaswa uishi kama mtu wa kawaida na kujiona kuwa wewe si chochote. Lakini ukitaka uishi kulingana na hadhi ya maisha yako, kila mtu akuchukulie wewe kama kiongozi. Ukitoka nje ya ofisi yako unataka mtu akuone wewe kama kiongozi, wewe mtu maalum fulani, maisha yako yatakuwa mafupi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kuwa kiongozi haimaanishi kwamba kila mtu atakuheshimu. Kuwa mtumishi haimaanishi kila mtu atakuchukulia kama mtumishi. Hapana. Kuwa bosi, kuwa mfanyabiashara haimaanishi kwamba kila mtu atakuchukulia kama mfanyabiashara. Kuna watu wewe utahitaji wakuchukulie kama mheshimiwa, lakini watakuchukulia kama takataka. Kuna watu wewe utahitaji wakuheshimu kama mtumishi wa Mungu, wao watakuchukulia kama muhuni, kama wahuni wengine. Kwa hiyo ili kujiepushia maumivu haya kwenye maisha, jione mtu wa kawaida, hata kama una nafasi kubwa kiasi gani, ili ukikutana na haya uyachukulie kawaida. Uyachukulie kawaida. Kwa katika maisha jifunze kuishi kawaida. Usiishi kama mtu maalum kwenye maisha. Hapa ni duniani, kila mmoja anaweza akakutendea jambo lolote ambalo unaweza ukatendewa. Kwa hiyo jiepushie maumivu mengine ya kutafuta heshima. Yesu alisema, msimpe mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu kwenye nguruwe, wasije wakazilalua wakakanyaga wakalalua. Maana yake nini? Usimpe jambo jema mtu ambaye hawezi kulithamini. Usitake kila mtu akuone kama wewe ni mtu ambaye unazungumza na Mungu sana. Hapana, ishi kawaida. Kuna watu wengine wanataka waishi waonekane wana upako, waonekane wanamwabudu Mungu sana, na kila mtu ajue anamwabudu Mungu na kila mtu amwogope. Hapana, ishi kawaida maisha yako, ona kawaida. Itakusaidia siku ukitendewa mabaya kuchukulia kwamba ni sehemu tu ya maisha ambayo mwanadamu yote anaweza akatendewa. Lakini jambo lingine ambalo nataka kusema, jiepushe na mambo yasiyokuhusu. Watu wengi wanajihusisha na mambo yasiyowahusu. Sio kila jambo ambalo unaliona lazima wewe useme. Usidhani wenzio hawalioni. Hata kama uko kazini, hata kama ni kwenye familia yako, hata kama ni mahali gani, hata kama ni kwenye vikao vya chama, makanisani, wapi, jiepushe na mambo yasiyokuhusu. Usije ukawa msemaji sana kila mahali. Usije ukawa unajibu kila kitu kwa sababu una uwezo wa kujibu, itakugharimu siku moja. Kwa hiyo jiepushe na mambo yasiyokuhusu. Kwa hiyo ukikuta sehemu watu wamenyamaza, ukikuta sehemu watu wanafanya hivi, kaa kimya, fata ya kwako.
Usijihusishe na mambo yasiyokuhusu, mwisho wa siku ikaja kukugharimu, unajitafutia maumivu. Lakini pia tukiangalia hata katika Biblia, sio kila jambo unalotendewa kwenye maisha ya kwako, liwe zuri au baya, unapaswa kulijibu. Mengine unapaswa kuangalia na kunyamaza na kukaa kimya. Biblia inasema katika Isaya sura ile ya 53 mstari ule wa 7, Isaya 53 mstari ule wa 7 inasema Yesu alionewa lakini alinyenyekea wala hakufunua kinywa chake. Kwa hiyo sio kila kitu unachotendewa lazima uzungumze, hapana. Mengine nyamaza ili umpe nafasi Mungu kwenye maisha ya kwako. Kwa hiyo nachotaka kusema kitu kingine pia kwamba pia jiepushe na mambo ya watu yasiyokuhusu. Sio kwa sababu unamcha Mungu kila mtu akikwambia hivi tu wewe unaenda Baba katika jina la Yesu. Hapana. Ifike sehemu mpe Mungu nafasi. Usio unachukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Tambua ukomo wa uwezo wako. Kuna mambo lazima tumpishe Mungu ili aonekane. Usipambane na mambo ambayo mwisho wa siku ukaumia wewe, ukajifanya wewe kila kitu unaweza. Hapana. Mwanadamu yeyote kila wakati kwa sehemu ana nafasi yake. Ana nafasi ya kwake. Kwa hiyo ni vyema kujua mipaka yako kama mwanadamu. Kuna vitu vingine hata kama ungelikuwa na akili kiasi gani huwezi kuvitatua. Huwezi kuvitatua. Huwezi. Siku moja tulikuwa kwenye chuo cha Biblia. Tulikuwa kwenye chuo cha Biblia, kuna wanafunzi wenzetu ambao walikuwa ni wachanga kiroho nadhani. Sasa wale wanafunzi, akaletwa mgonjwa. Alivyoletwa mgonjwa, mkuu wa chuo hakuwa na taarifa. Hakuwa na taarifa mkuu wa chuo. Wala mimi sikuwa na taarifa. Tulishtukia tu watu, twendeni tukaombe bwenini, twendeni tukaombe jamani, utumishi, twendeni tukaombe. Sasa hivyo kwenda kuomba, yule mgonjwa alikuja, alikuwa anaomba aombewe. Yeye mwenyewe ndio alikuwa anaomba aombewe. Sasa baadaye tumeenda pale tukakuta wanamuombea. Lakini kumbe yule mgonjwa alifanyiwa operation. Yule mgonjwa alifanyiwa operation. Alivyofanyiwa operation yule mgonjwa, kumbe operation walifanya vibaya. Sasa mwisho wa siku kuna sauti fulani ikawa inatoka kwenye koo lake. Ikawa inatoka kama anakoroma hivi. Sasa alivyoletwa chuoni alikuwa na hali mbaya. Aliwaambia nitafutieni watumishi wa Mungu waniombee. Sasa tulipofika pale nikakuta wenzangu wanaomba, wanaomba, wanaomba. Baadaye tukaanza kuomba, kuomba, kuomba. Sasa kila mmoja akaanza kusema lake. Wengine wakaanza kusema hizi ni mapepo, hii ni nini. Kumbe yule mgonjwa alikuwa na hali mbaya, ilitakiwa apelekwe hospitalini. Lakini mgonjwa anasema niombeeni tu, hizi ni nguvu za giza na nini. Lakini sasa kitu kilichokuja kutokea, yule mgonjwa alikuwa na hali mbaya sana. Yule mgonjwa mwisho wa siku ameanza kumwombea kuanzia saa 11. Baadaye wengine tukatoka tukaenda kula chakula, maana ilifika hadi saa 2 bado anamuombea. Ikafika saa 6 usiku yule mgonjwa akafariki. Sasa ndio mambo haya ya kujifanya unachukua nafasi ya Mungu. Kwa hiyo jua ukomo wako kama mwanadamu. Jua ukomo wako. Kwa hiyo kuna sehemu nyingine, hebu mpishe Mungu. Kuna sehemu nyingine lazima ujue kwamba hii sehemu ni ya madaktari, hii sehemu ni ya Mungu, hii sehemu ni ya mtu fulani. Kwa hiyo usijihusishe, usijua mipaka yako, jua nafasi ya Mungu, jua mahali ambapo Mungu anatakiwa kusimama. Kwa sababu kuna mambo mengine unapong'ang'ania kwa muda mrefu, maana yake Mungu anaweza akakuacha. Akaacha, akasema basi kwa kuwa umeamua kung'ang'ania, acha mimi nikuachie. Lakini unapompa Mungu nafasi, pale Mungu ndipo anapojidhihirisha. Mungu huwa haji bila kupewa nafasi na kumuita we mwenyewe. Maana Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mungu anasubiri wewe umpe nafasi. Kwa hiyo jua mipaka yako, jua kwamba hii ni sehemu ya Mungu ambayo anatakiwa kusimama. Na itatusaidia sana hata sisi watumishi. Kuna watu wengine ambao huwezi ukawaombea kwa namna yote, hata kama ungekuwa na upako kiasi gani, kwa sababu ni Mungu anahitaji kujidhihirisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo jua nafasi yako, jua na mipaka yako. Mtu mmoja akamfuata Yesu akamwambia, nilimleta mtu huyu kwa wanafunzi wako wamkemee.
Wamwombee, lakini hawakuweza. Kwa nini? Wanafunzi wa Yesu walikuwa na mipaka. Kuna mahali pengine sisi wanadamu tuna mipaka, Mungu anahitaji kuingia yeye mwenyewe. Kwa hiyo jua mipaka yako kwa ajili ya kujipunguzia maumivu kwenye maisha yako. Kwa hiyo jambo linalochangia maumivu katika maisha yetu wanadamu na kuishi siku chache katika maisha yetu ni kwa sababu ya ukosefu wa amani. Kwa hiyo jitahidi sana, kama Yesu Kristo ameiweka amani katika maisha yako, ilinde amani kwa namna yoyote. Usijifanye mbabe kwenye maisha. Hebu jifanye bwege, jifanye mtu wa kawaida kabisa, hata kama una nguvu kiasi gani, hata kama unajua kupigana kiasi gani, jifanye mtu wa kawaida, hata kama una elimu kiasi gani. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mafanikio huwa hayaendi mahali pasipokuwa na amani. Ndio maana ni ngumu sana kukuta familia yenye migogoro imefanikiwa, na familia nyingi hazifanikiwi kwa sababu ya migogoro, kuwa na vita, marumbano. Mungu hawezi kuleta riziki hapo, kwa sababu kama ni maskini tu mnagombana, je, akileta mafanikio itakuwaje? Kwa hiyo jitahidi kuwa mtu wa amani. Achana migogoro na watu, hata kama wamekuchokoza, jitahidi kuilinda amani yako kwenye maisha kwa namna yeyote. Lakini jambo la pili linalosababisha maumivu katika maisha ya mwanadamu ni umaskini. Umaskini leo umetutenga matabaka tabaka. Umaskini umetugawa. Tukianzia kanisani, umaskini umetugawa. Umetugawa umaskini. Leo ukitaka watu wakuthamini, ukitaka watumishi wengi waje kwako wakuthamini, ujulikane, uwe mtu maarufu, ufanyiwe ibada, uheshimike katika kanisa, lazima uwe na fedha. Lakini ukiwa hauna fedha kanisani, wewe si kitu chochote. Wewe si kitu chochote. Wakati mwingine unaweza kuonekana kama takataka kabisa. Ukiwa hauna fedha, unaweza kuonekana kama takataka ambaye si mtu maarufu. Sasa hatuwezi tukawalaumu viongozi wa dini, hapana. Hatuwezi tukawalaumu. Lakini pia umaskini huo huo, kama unataka kubishi, fanya siku moja utafiti huu. Nenda kanisa ambalo limefanikiwa, watu wengi, asilimia kubwa kanisa hilo wamefanikiwa kiuchumi. Alafu wewe ni maskini, uende ukatoe ushuhuda, utakuja uniambie. Utakuwa unatoa ushuhuda hata kama Mungu amekuonekania kwa kiwango kikubwa kiasi gani, watu wataona kama unataka kuhurumiwa. Tena kadri unavyozidi kutoa ushuhuda wako, watu wataona kama unahitaji msaada. Kwa nini? Umaskini umetufanya tuwe matabaka tabaka, tuwe vikundi vikundi. Lakini pia hata ukiwa maskini utahusishwa na tukio lolote baya. Wizi umefanyika, watauliza hivi fulani alikuwepo nyumbani kwake kweli? Yeye alikuwepo, kumbe sio yeye. Maskini. Utahusishwa na tukio lolote baya. Yule anatembea na wake za watu, yule anatembea na nini, yule anafanyia hivi nini. Umaskini, umaskini. Umaskini unadhalilisha. Umaskini unakufanya uwe mtumwa. Umaskini. Umaskini unakufanya ufanye vitu vingine hata usivyovipenda. Umaskini. Mimi nimeshuhudia dada mmoja aliacha ndoa yake, alikuwa anateswa sana na mume wake. Nyumbani kwao ni maskini. Akaamua kwenda kujiuza, akasema mimi naenda kujiuza, naenda kuuza mwili wangu. Bora nife hata nikiwa nimejenga nyumba nyumbani kwetu. Bora hata nife nikiwa nimejenga nyumba. Anajiuza dada wa watu. Umaskini. Na wakati mwingine umaskini huo huo unakuta watu wanatumia fursa nyingi kwenye makanisa, kwenye jamii, wanatumia nafasi zao kutembea na wake za watu, wanatumia nafasi zao kutembea na watoto wadogo, yote haya yanasababishwa na nini? Umaskini, umaskini. Kwa hiyo kwenye maisha yako hangaika sana, pambana. Kama unahitaji heshima, usitafute heshima, tafuta fedha. Ukitafuta fedha, ukipambana kutafuta mafanikio, mafanikio yatakuheshimisha. Lakini ukihangaika kwa watu wa kuheshimu, hauna chochote, wewe unajidanganya. Unajidanganya. Kwa hiyo ukitaka kuondoa taabu kwenye maisha ya kwetu, taabu zingine zinasababishwa na umaskini. Na umaskini. Na nini maana ya maskini? Maskini maana yake ni mtu ambaye hana uwezo wa kumudu maisha yake kwa kupata mahitaji yake muhimu kama vile chakula, mavazi na makazi ya kuishi. Huyo ndio maskini. Kwa hiyo jitahidi sana upambane kwa namna yoyote ili uweze kupata kitu, ili uweze kuheshimika.
Na watu wakuchukulie. Wakati mwingine huwa nawaambia vijana wenzangu tunapokutana kwamba sasa hivi hata sauti ya mwanaume imepungua kwa sababu ya umaskini. Utamkosoa mkeo una nini? Wakati mwingine unaweza ukaachika. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya umaskini. Hana chochote. Wanawake saa nyingine wao wanaambiana. Mimi huwa najaribu kufanya utafiti kama wanaume tunavyoambiana maisha ya wake zetu kwamba mimi mkwe wangu kwa kweli namshukuru Mungu yuko hivi na hivi. Hata wanawake wanaambiana. Sasa kuna wanawake, kuna wengine wanaweza wakawaambia watu walio sahihi na wengine sio sahihi. Wengine anaweza akatoa ushauri, yani wewe mume wako wa hivyo, bora uachane naye, yani unakaa na mwanaume wa hivyo wa namna gani? Sasa umaskini umekuwa ni chanzo cha migogoro, vita na nini hivyo. Umaskini. Sasa tukiangalia kuhusu umaskini, Biblia inasema nini kuhusu umaskini? Maskini anakufa mapema. Maskini anakufa haraka kuliko tajiri. Tumeshuhudia watu wamekosa huduma nyingi za kiafya. Utaenda kusoma kwenye Mithali sura ile ya 22 mstari ule wa 7, utasoma hapo. Utaona namna ambavyo maskini anakufa mapema. Biblia inasema maskini huwa mtumwa wa tajiri. Huwa mtumwa wa tajiri. Wakati mwingine heshima yako inashuka kwa sababu ya umaskini. Unakuwa hauna kitu kabisa. Hauna kitu. Maskini anakufa mapema kabla ya wakati. Unaona? Maskini anakufa mapema kabla ya wakati. Umaskini unakutenga na jamii. Unaona? Biblia inasema maskini huwa na rafiki wachache sana. Umaskini unakutenga na jamii. Wakati mwingine watu wakuheshimu lazima uwe na hela, uwe na kitu. Unaona? Ndipo watu wanakuheshimu. Ukiwa hauna kitu wanakuona kama takataka, hata kama una hekima na akili kiasi gani. Sasa Biblia inasema hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Siku moja nilimtania mchungaji wangu, nikamwambia mchungaji, mimi siwezi kulaumu kwa nini Wakristo hawaniheshimu. Ni kweli ninahubiri, ni kweli wanasema ninabarikiwa. Yamkini kwa sababu ya umaskini wangu. Kwa sababu Biblia inasema hekima ya maskini hudharauliwa wala maneno yake hayasikilizwi. Hekima ilikuwa zamani kipindi cha kina Danieli, kipindi cha kina Sulemani, hekima ilikuwa na uwezo wa kusaidia na kumfanya mtu kuishi maisha mazuri. Lakini sasa hivi hata uwe na hekima nzuri na akili nzuri kiasi gani, pasipokuwa na fedha hawezi ukaheshimika. Kwa hiyo maskini anakufa mapema, saa nyingine kwa ajili ya kukosa huduma za kiafya. Tumeona Profesa J namna alivyohangaika mwaka jana, mwaka juzi alivyohangaika kwa ajili ya afya yake. Hebu pige hesabu kama asingekuwa na jina kubwa, ingekuwaje? Unadhani ingekuwaje? Angekuwa ameshakufa sasa hivi. Lakini amehangaika, tunaona viongozi wamesimama, wamempeleka nje ya nchi, amefanyiwa matibabu ya moyo. Kama isingekuwa watu kusimama, tusingekuwa naye leo. Kwa hiyo maskini ni mbaya kwenye maisha. Na mimi niwaambie Watanzania, sioni haja ya sisi kuwa tunagombana. Sisi Watanzania wote, wanadamu wote katika ulimwengu huu, mimi nadhani adui yetu ni mmoja tu, umaskini. Ndio tungegombana naye. Lakini migogoro ya nini katika maisha? Migogoro ya nini katika maisha? Tukiangalia hata katika jambo lingine ambalo linasababisha maumivu katika maisha ya mwanadamu ni uongozi. Uongozi. Ukitoa umaskini, jambo ambalo linawatesa wanadamu ni uongozi. Hatuna viongozi waadilifu. Viongozi waadilifu ni wachache sana kwenye ulimwengu huu. Na katika swala ambalo ni gumu duniani na ambalo watu hawatakiwi kulizungumzia mara kwa mara ni uongozi. Kwa sababu unaweza ukawa kiongozi mzuri kabisa, ukawa kiongozi, lakini uongozi mzima ukachafuliwa kwa ajili ya mtu mmoja. Naomba niwatolee mfano huu. Mimi nimekuwa kiongozi katika kanisa fulani hivi, na nimekuwa na viongozi walioko juu yangu na wengine wako chini yangu. Sasa katika uongozi huo kuna mambo niliyoyaona. Siku moja nilimwambia mchungaji wangu hivi, kama mimi nikiharibu, hawataona mimi mwinjilisti sifai, lakini wataona huyu mkuu wa wachungaji ambaye ni Vicar General hafai. Hawataniona mimi. Kwa hiyo mimi kutenda kwangu vizuri au kutenda kwangu vibaya ndiko kunaweza kukafanya uongozi wa huyu aliyeko juu yangu onekane vizuri au onekane vibaya. Lakini pia yeye akitenda vibaya, uongozi wake unaonekana wote haufai.
Kwa kiongozi anaweza akawa mzuri, lakini watu walioko chini yake wakawa chanzo cha kufanya uongozi uonekane mbaya. Lakini pia kiongozi wa juu akiwa mbaya, hata wa huku chini wataonekana kuwa ni wabaya. Uongozi ni kitu kizito sana. Uongozi ni kitu kizito sana. Na katika swala la uongozi ni kazi. Mtu tu anashindwa kukaa na familia yake yenye mke mmoja na watoto sita, anaikimbia. Leo kuongoza watu milioni 60 sio mchezo. Kwa hiyo katika masuala ya uongozi bado tunahitaji kumuomba Mungu sana ulimwenguni. Tunahitaji kumuomba Mungu sana kwa ajili ya kuwa na viongozi bora na viongozi waadilifu. Kuwa na viongozi bora ni vyema sana katika maisha, kuwa na viongozi. Kwa hiyo ndugu zangu, maisha yetu wanadamu yamejawa na maumivu. Maumivu ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Kuna siku ya kufurahi, hata kama ungeliomba vipi, siku hiyo ipo. Hata kama ungekuwa na dhambi vipi, Mungu akishafika wakati wake wa kuachilia kicheko na furaha kwako, utacheka tu. Lakini siku Mungu ukifika wakati wa kuachilia msiba kwako, hata kama ungelikuwa unaomba kiasi gani, hata kama ungelikuwa unaomba kiasi gani, lazima msiba utatokea tu. Utatokea tu. Utatokea. Lazima utatokea. Sasa ndio ukija kuangalia maneno ya Yesu Kristo, ukija kuangalia maneno ya Yesu Kristo wakati ambapo alipokuwa hapa duniani. Yesu alizaliwa hapa duniani. Alipokuja hapa duniani, alikuta tunaendelea na dhiki na maisha ya taabu. Alipokuta tuna dhambi, kwa sababu Yesu wakati anakuja duniani, Mungu alikuwa amenyamaza kimya. Kutoka kwenye Agano la Kale kuja kwenye Agano Jipya kuna miaka 430 Mungu alikuwa amenyamaza kimya. Lakini wakati Yesu, kilichomfanya Mungu anyamaze kimya ni kwa sababu ya dhambi zetu sisi wanadamu. Lakini sasa leo nataka nikuonyeshe kitu cha ajabu sana. Wakati Yesu anakuja kwetu sisi, Mungu alikuwa amenyamaza kimya miaka 430. Sasa Yesu anakuja kwetu sisi. Alipokuja kwetu sisi, neno la kwanza Yesu alilolisema lipo kwenye Luka sura ya 4 mstari ule wa 18. Mstari ule wa 18. Kuna kitu leo nataka nikuonyeshe hapa kwenye ile Luka sura ile ya 4 mstari wa 18. Neno la kwanza Yesu alilolisema. Neno la kwanza alisema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Anachotaka kusema ni hiki: Yesu anakuja, anakuta sisi tuna dhambi. Lakini cha ajabu, badala ya kuja kutuhukumu, kutusomea mashtaka, anakuja kutuambia nimewaletea habari njema. Kwa nini? Kwa sababu anaangalia maisha ya wanadamu ni maisha yenye taabu. Na ukumbuke hapo ameishi duniani kwa miaka 30 akiwa kama mjasiriamali mdogo mdogo. Ukisoma kwenye Marko sura ile ya 6 mstari ule wa 3, Yesu alikuwa mjasiriamali. Tena alikuwa fundi seremala. Ukisoma Marko hiyo sura ya 6 mstari wa 3, utaona pale Yesu alivyokuwa mjasiriamali mdogo mdogo, anapambana na maisha. Kwa katika kupambana kwake akaona namna watu wanavyohangaika. Akaona namna watu wanavyotabika, namna watu wanavyoteseka, namna watu wanavyofanya maovu. Yesu akamwambia, nimekuja kuwaletea habari njema. Sasa uone kitu cha ajabu. Yesu anatutia moyo kwa sababu tumejeruhika, kwa sababu ameona namna watu wanavyopambana na maisha, kwa sababu anaona namna watu wanavyoteseka. Sasa Yesu anaanza kuwatia watu moyo. Katika maisha, jifunze kuwatia watu moyo. Sio kila siku unawakosoa, sio kila siku unamkosoa mke wako. Jifunze kumtia moyo hata siku moja, hata japo kwa jema ambalo amewahi kulifanya hata siku moja. Jifunze kumtia moyo. Hebu jifunze kuthamini hata kile kidogo ambacho amekifanya, hata kama una uwezo wa kukifanya zaidi ya mara 4. Hebu jifunze kuheshimu kitu cha mtu alichokifanya. Hebu jifunze kuthamini vitu vya wengine pia, hata kama una uwezo wa kufanya zaidi. Hebu jifunze sana kuheshimu. Watieni watu moyo. Kuna mahali fulani tulienda kufanya huduma, Tulivyoenda kufanya huduma pale, tukakuta mchungaji aliyetangulia pale aliacha huduma na akatoroka na mke wa mtu. Lakini yule baba aliyeibiwa mke wake na mchungaji ndiye aliyetupokea na akatupikia na chakula. Lakini anakunywa pombe, anafanya vitu vibaya, anakunywa pombe. Wakati mwingine unaweza ukakutana mtu ana mbele ukaanza acha kunywa pombe, Yesu hapendi. Lakini unajua kilichomkuta, unajua sababu ni nini. Tuwatie watu moyo, tusiwashambulie tu watu, watieni moyo, watieni moyo watu, watieni moyo ili waweze kurudi. Sasa Yesu, kuna vitu alivyokuwa anavisema Yesu. Yesu alikuwa anapenda kusema maneno mazuri sana kwa ajili ya kuwatia watu moyo. Alikuwa anasema, oh, ulimwenguni mnayo dhiki. Na alisema neno hili kwamba msiogope enyi kundi dogo, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu, sijui amani ya Bwana ikae nanyi. Lakini alipotaka kuondoka, aliwaambia wanafunzi wake neno moja tu: ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Kwenye Yohana sura ile ya 16 mstari wa 33. Yohana 16:33 anasema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Hayo nimewaambia ili muwe na amani. Anasema jipeni moyo. Jifunze kuwatia watu moyo. Jifunze kuwatia watu moyo. Hata kama umewazidi maisha, hata kama umewazidi kipato, hata kama umewajidi, watie watu moyo. Tutiane moyo, tusijeruhiane. Jifunze kuthamini kitu cha mwenzako kwa namna yeyote. Kwenye familia zetu, mtie moyo mume wako. Hata kama amerudi na kitu kidogo, hata kama amekosa, mwambie na kuombea kwa Mungu, na kesho utapata mume wangu. Mungu atakujalia sana. Mungu atakusaidia katika jambo unalolifanya mume wangu. Mungu atakujalia. Mtie moyo. Onyesha kwamba unathamini namna anavyopambana. Onyesha kwamba unathamini namna anavyohangaika. Lakini pia na wewe mume, mtie moyo mke wako. Mtie moyo, muonyeshe namna unathamini, namna anavyokufulia, namna anavyokupikia, namna anavyohangaika kwa ajili yako. Hebu onyesha, onyesha. Wakati mwingine unavyoonyesha hivi, mnajenga upendo, mnajenga, yani mnapotiana moyo, kumtia moyo mwenzio, mnafanya muwe na upendo. Unafanya mwenzio aone unathamini. Hata kama amekufanyia kitu ambacho ulikuwa na uwezo wa kukifanya mara 100, mwambie asante, Mungu akubariki, unamtia moyo. Hapo mnaweka fensi ya maisha yenye amani na furaha, na hapo mafanikio yatawajia. Watu wengi sio kwamba hawezi kufanikiwa, lakini fikiria mtu anahangaika huko, anabeba magunia, anahangaika, anapiga deiwaka, anapiga vibarua, alafu anarudi hata umtii moyo, unamwambia hii ndio nini sasa? Maisha yenyewe haya. Yaani wenzio wanapambana na majumba na nini? Hapana, usiseme hivyo, unamvunja moyo. Watu wengine wanatembea na machangudoa huko. Kwa nini? Kwa sababu hawatiwi moyo. Wewe fikiria mtu haumthamini, ni mtoto wako, ni mke wako, ni mume wako, haumthamini. Anakuja kuthaminiwa na mtu mwingine, ama fulani umependeza. Yaani anakuambia ni Mungu anakujali na nini? Watu wanatakiwa kutiwa moyo. Nasema maneno ya kahaba ni kama sega la asali. Kahaba anaweza akatoa maneno ambayo yani hata mtu alikuwa na uwezo wa kuvunja ndoa yake, akavunja ndoa yake. Kwa nini? Kwa sababu yale maneno yanaenda kutibu majeraha ya yule mtu. Yale maneno. Mwanaume mwingine anaweza akatumia fursa hiyo hiyo, akatumia migogoro kama fursa ya kuingia kwenye ndoa yako. Akatumia migogoro kama fursa ya kuingia kwenye kubeba mume wako, kubeba mke wako. Kwa hiyo tujifunze kujitia moyo, tutiane moyo makanisani, tutiane moyo. Tutiane moyo. Viongozi wengi wa makanisa wanashindwa kulea vipawa vya watu, wanashindwa kuwasaidia Wakristo wao. Matokeo yake wanatumia nguvu kubwa kuwajeruhi na kuficha madhaifu yao na kushindwa kuandaa viongozi bora wa kesho. Tuwatie moyo watu. Tuwatie moyo. Mungu ametuweka ili tuwatie moyo watu. Kwa hiyo tuwatie moyo watu. Jipeni moyo, ndilo Yesu alivyosema. Lakini leo ukiangalia watu wanajeruhiana, watu wanagombana. Jipeni moyo, tianeni moyo. Yesu ndivyo alivyosema. Kwa jifunze kuwatia wenzio moyo. Mtu yeyote, thamini kitu cha mtu, mheshimu mtu. Nilisema siku moja kwamba kuna mtu mmoja nilikutana naye Alikuwa ameandika kwenye bajaji yake hivi: moyo tulia, mjini kuna vya watu. Ukitaka kuishi vizuri katika ulimwengu huu, epuka kitu cha mtu yeyote, kiheshimu. Heshimu mke wa mtu, usitembee na mke wa mtu, heshimu vitu vya mtu, utaishi salama hapa mjini. Ndugu zangu, nilitamani leo tushehe mawazo haya kwa pamoja kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Siku zake zimejaa tabu, zimejaa mateso. Lakini jitahidi sana, pamoja na kuwa siku zetu ni za tabu, jitahidi sana kuwa na amani kwenye maisha yako. Kuna mambo mengine yachukulie kawaida, mambo mengine yapuuze, usibebe kila kitu kwenye maisha, utakufa mapema. Basi Mungu awabariki sana, tutakutana kwenye kipindi kingine ambacho Mungu atatujalia. Mungu awabariki. Amen.